Mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli amesema atakapoingia madarakani serikali yake itakuwa ni ya vitendo kwa kuhimiza uwajibikaji na hatimaye kupunguza umaskini uliopo hapa nchini. Kwa sasa umaskini wa Tanzania upo kwa asilimia 28.2, ambapo Dr. Magufuli amepania kupunguza atakapoingia Ikulu. Taarifa iliyoandaliwa na Abdallah Tilata katika kampeni za urais CCM inasomwa studio na Igan Sala.
Sega Serema, Magufuli Serema, Chegeni Serema, madiwani Serema.
Dr. John Pombe Magufuli aliyeanza ziara yake ya kampeni katika mkoa wa Simiyu baada ya kumaliza kampeni mkoani Mara, huku akipata mapokezi makubwa kila anakopita, amesema mkakati na uwajibikaji utakuwa nguzo yake kubwa itakayosaidia Tanzania kusonga mbele kiuchumi.
Serikali itakayoongozwa na Magufuli, kama mtaniweka madarakani, itakuwa serikali ya vitendo, itakuwa serikali ya watu ambao ni waaminifu, itakuwa serikali sio ya kuzungumza njoo kesho, njoo kesho kutwa. Itakuwa serikali ya mfanyakazi afanye kazi kweli. Na ndiyo maana ninaomba, tuna wafanyakazi wazuri, tuna watumishi wazuri wa serikali, lakini wale wachache ambao ni wachache sana, basi wajirekebishe, waanze kutubu.
Amesema ndani ya utawala wake katika serikali ya awamu ya tano atajitahidi kuweka kodi rafiki kwa wafanyabiashara.
Kodi ambayo ni rafiki kwa wawekezaji. Na kodi ikishakuwa ni rafiki, hakuna mtu atakayekwepa kulipa kodi. Kila mmoja ataenda kulipa kodi kwa hiari yake, kwa sababu kodi ni rafiki, sio ya manyanyaso, sio ya rushwa, sio ya usumbufu, sio ya ukatili. Na hiyo ndiyo serikali inayotaka ifanye katika awamu ya tano, na hiyo ndiyo serikali ya Magufuli mwelekeo wake. Busega oye!
Kwa upande wake, mgombea ubunge wa jimbo la Busega Dr. Raphael Chegeni amesema katika wagombea walioingia katika kinyang'anyiro cha kuwania nafasi ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM, sifa za Dr. John Pombe Magufuli zimevuka mipaka.
Magufuli ni mwadilifu. Magufuli anaamini anachokisema. Magufuli anatekeleza anachokisema. Tanzania leo sio kwenda na hadithi au historia. Mimi miaka 20 nilifanya hiki, nilifanya hiki. Hapana, tunataka mtu ambaye anawachukua Watanzania na kuwapatia wanachokihitaji. Na sisi hapa, Mheshimiwa Magufuli.
Kampeni za CCM ngazi ya uraisi zinahamia mkoani Tabora baada ya kumaliza ziara yake ya kampeni mkoani Simiyu.